Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipengele cha pili katika kipindi cha Mlimani Leo, leo asubuhi. Hiki ni kipengele cha JAHARA, na kama ilivyo ada huwa tunakuwa na mada mbalimbali zenye kuangazia masuala ya kijamii, kiuchumi, kisiasa, bila kusahau utamaduni. Utakuwa nami Nasra Ramadhani kwenda kuangazia mada isemayo athari za mfumo wa kidijitali kwa vijana wa Kitanzania. Sitokuwa peke yangu, kama kawaida tutakuwa na mgeni, na mgeni wetu wa siku ya leo ni mkurugenzi wa Concept Group, naye ni Bwana Krantz Mwantepele. Karibu sana Bwana Krantz.
Asante sana.
Karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Asante sana.
Ni matumaini yangu hujambo.
Niko salama tu.
Asante. Na pengine kwa faida ya mtazamaji, nini sasa maana ya mfumo wa kidijitali?
Nashukuru sana. Ya mfumo wa kidigitali kama ulivyosema ni mfumo ambao unakusanya taarifa zote kutumia mfumo ambao umetengenezwa kwa njia ya kidigitali.
Ndio.
Na kwa sasa ni mpango wa kimataifa ambao umekuwa ukihamasishwa sana na mashirika ya kimataifa, kwa mfano UN na baadhi ya taasisi zake katika kuhamasisha, kwa sababu sisi tunaingia katika uchumi wa kidigitali ambapo asilimia kubwa vitu vingi tunavifanya mtandaoni, na sisi kabla hata kuingia kwa tayari tunaweza kuona.
Ndio.
Sasa hizi ukienda kwenye sehemu za kulipia labda hoteli utaambiwa utumie, yaani huna haja ya kutumia na cash, kwamba kutumia simu yako unaweza kutumia simu yako kufanya malipo. Lakini sio hivyo tu, baadhi ya huduma nyingi na huduma na bidhaa mbalimbali unaweza kulipa kutumia simu. Lakini vile vile huu ni mfumo ambao unarahisisha zaidi na unawafikia watu wengi kwa zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wako hawajafikiwa na huduma kwa mfano za kibenki, lakini sio huduma za kibenki tu, kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo hata huduma za kijamii zimekuta haziwezi kufika, lakini kutumia mfumo wa kidigitali unawakutanisha watu wote katika njia ambayo ni moja.
Ndio.
Na mfumo huu umeanza katika njia mbalimbali. Kwanza katika usajili, katika kutengeneza zile taarifa. Kwa mfano this time kuna vitambulisho vya kidigitali ambavyo baadhi ya nchi kama za Kenya wenzetu wameshaanza, lakini kuna nchi kama Marekani, Singapore, Sweden na Estonia ni nchi ambazo tayari zishafanya huo mfumo wa kidigitali kuhakikisha kwamba huhitaji kuwa na vitambulisho vingi unavyotembea, labda unavyoenda kupata huduma fulani unatakiwa kuwa na vitambulisho zaidi ya vitano.
Ndio. Ndio.
Lakini kutumia mfumo wa kidigitali kuna hiyo identification ID. Kwa mfano Kenya kuna kitu kinaitwa huduma namba. Kutumia huduma namba, huduma zote unazipata kupitia kile kitambulisho, kwamba taarifa zako zote, hiyo ni taarifa za masuala ya afya, labda ni ile kadi ya bima inakuwepo mule, lakini kitambulisho chako labda cha kuzaliwa, labda uraia wako, taarifa nyingi ambazo zipo mule ndani zinakuwa zinawekwa katika sehemu moja. Kwa hiyo hii inarahisisha zaidi kwamba kutokuwa na mrundikano wa kuwa na vitambulisho vingi.
Ndio.
Na hii itakuja sasa, inaingia sasa kwenye mfumo wa kibenki vile vile. This time kuna mpango wa kuwa na benki ya kidigitali. Kutumia mfumo huu mtu yeyote anaweza kupata huduma ya kibenki popote alipo, mradi kwamba ana huduma ya internet.
Kabisa.
Haitakiwi labda kuwa na branch au kuwa na mawakala, hii huduma ya kibenki unaweza kuipata.
Sawa, asante sana.
Yes.
Pengine ufahamu wa vijana wa Kitanzania upoje? Wanafahamu kuhusiana na huu mfumo wa kidijitali?
Bado kuna changamoto na mimi ni usema ni mmoja wa watu ambao tunasema tunahamasisha au ni machampion katika hii digital transformation au mabadiliko ya kidigitali.
Ndio.
Na katika mabadiliko ya kidigitali kuna vitu vingi sana. Tumeongelea masuala ya kifedha, tumeongelea masuala ya huduma, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Hata jinsi gani ambavyo tutafanya kazi zetu, the way of future of work. Yani tuseme asilimia kubwa sasa hizi kuna teknolojia ambazo zinarahisisha zaidi ufanyaji kazi, zinaongeza utendaji wa kazi, lakini vivyo zimepunguza ajira za watu.
Kabisa.
Sasa hiyo yote lazima vijana tuweze kujifunza, na kujifunza kuna njia mbalimbali, kutumia mitandao mbalimbali ya kijamii. Hizi elimu zimekuwa zikitolewa na mimi kupitia mitandao yangu kijamii na nimekuwa nikialikwa katika sehemu mbalimbali, moja wapo kama ni hii kwa ajili ya kutoa elimu zaidi kwamba kuangalia jinsi gani ambavyo tunaendelea.
Kabisa.
Lakini bahati nzuri kuna elimu ambazo zinafundishwa mitandaoni. Kwa mfano mimi ni saizi nasoma masters ya artificial intelligence ambayo ni kozi mpya kwa Tanzania, hatuwezi kuipata katika vyuo vyetu vya, lakini nimepata nafasi ya kusoma katika chuo kimoja nje ambacho tunasoma kupitia mtandao.
Kabisa.
Sasa hii tunaona kwamba kuna fursa mbalimbali na ni kwamba vijana wenyewe lazima waanze kujiandaa kuangalia jinsi gani ambavyo wanazikimbilia hizi fursa.
Fursa.
Yaani ni hakuna mtu ambaye atakubana, mradi kwamba wewe ukiwa na mindset kwamba mimi nataka nijifunze kitu kipya, lakini mimi nataka nipate hizi fursa, hizi zipo kabisa.
Sawa. Pengine sasa tukiangalia nafasi ya kimatumizi kwa vijana wa Kitanzania ipoje? Wanatumiaje huu mfumo wa kidijitali?
Matumizi yapo mengi, matumizi yapo mengi na nashukuru kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuzikimbilia hizi fursa, lakini sio kuzikimbilia tu, kuangalia jinsi ambavyo wanaweza kaboresha kama ni ajira zao. Kwa mfano waandishi wa habari, kwa mfano sasa tumeona kumekuwa na online TV nyingi, na hizo zote ni mabadiliko haya ya kidigitali, kwa sababu inapokuja zamani huku mtu ukifungiwa kufungua chombo cha habari ilikuwa lazima uwe na studio kubwa kama hii, uwe na vifaa, lakini sasa kutumia simu yako tu na ukiwa na internet yako unaweza kutengeneza maudhui ambayo mwisho wa siku kupata walaji au consumers wao ukaweza kuyapata ile maudhui yako.
Kabisa.
Lakini sio hivyo tu, katika upande wa masuala ya media tumeona katika hata baadhi ya biashara zimekuwa zikifanyika kwa urahisi zaidi. Sasa hizi huhitaji kuwa na duka, unakuwa na watu na online shop, au tuseme unakuwa na wewe ni kama dalali. Yaani wewe unajua kwamba bana chuo kikuu Dar es Salaam hapo wanahitaji sana nguo za aina fulani. Wewe unachofanya unaenda katika duka, unapiga picha katika ile duka, then zile mradi kwamba utayari unakuwa na audience yako kwamba unajua hawa watu ambao nitaposti wataona ni watu ambao watakuwa ni wateja wangu. Kwa hiyo wewe unakuwa kama dalali kwamba unachukua nguo unapiga picha, mwisho wa siku unapata wateja, wewe unaenda kununua, then unaongeza ile margin yako au ile faida yako kwa juu pale. Kwa hiyo kitu ambacho yani kimekuwa ni rahisi zaidi. Zamani ilikuwa lazima kufanya biashara ufikirie uwe na mtaji, uwe na sehemu ya kuweka, lakini vile vile jinsi gani pale kuitangaza hiyo biashara yako.
Ndiyo.
Kuna njia zile za zamani, traditional marketing ilikuwa labda kutumia radio, TV ambazo ni gharama sana kwa mtu ambaye anaanza biashara ni ndogo. Lakini kutumia internet yako ukiwa na watu ambao ni wafuasi katika mitandao yako, kutumia gharama ndogo tunaweza kutangaza biashara yako na kutengeneza biashara.
Asante sana. Na umezungumzia hapo nafasi ya kimatumizi kwa vijana wa Kitanzania.
Asante.
Vipi sasa changamoto ambazo wanakumbana nazo hasa katika matumizi ya mtandao huo au mfumo huo wa kidijitali?
Changamoto zipo nyingi, na changamoto ya kwanza ni kwamba kwanza kunakuwa na uelewa mdogo wa haya matumizi ya mitandao ya kijamii, na baadhi ya watu wengine wamekuwa wakitumia katika baadhi ya vitu ambavyo si sawa na kuondokana hata na maadili ya Kitanzania.
Kabisa.
So asilimia kubwa tumeona kwamba watu wameweza kutumia hizi fursa, lakini vivyo kumekuwa na changamoto ambazo zinaendana pamoja na kwamba kuna watu ambao wameweza kuepuka yani kuendana na vitu ambavyo haviendani na maadili ya Kitanzania. Baadhi ya nyimbo ambazo tumekuwa tukiziona au maudhui mbalimbali ambayo tumekuwa tukiona katika mitandao ya kijamii haiendani kutokana na maadili yetu. Yaani mtu ukiingia katika mtandao wa kijamii lazima uchukue precaution au uchukue tahadhari kwamba hivi vitu ambavyo nitaviona vitakuwa vina impact gani katika maisha yangu. Kwa hiyo ndio jambo la kwanza. Lakini jambo jingine, kumekuwa na uhalifu mkubwa sana wa kimtandao wa kijamii. Watu wamekuwa wakitengeneza account fake, lakini sio account fake tu, kumekuwa na matumizi ambayo mwisho wa siku mtu anatengeneza yaani maisha fulani ambayo ni fake.
Kabisa.
Yaani mtu, yaani wewe kama kijana unatengeneza maisha ambayo si halisia katika maisha yako. Na mwisho wa siku hile inasababisha msongo wa mawazo. So muda mwingine maisha ambayo unakuwa unaishi unataka kuwafurahisha watu ambao wanakutazama, lakini sio maisha yako halisi. Sehemu ambazo labda unakula, sehemu ambazo unatembea, mavazi yako, kila kitu utakifanya kionekana yani kina impressive. Yani mtu ambaye anaona kule anaona kwamba ni mtu ambaye umefanikiwa sana, lakini kiuhalisia maisha yako bado yana changamoto.
Ndiyo.
Kwa hiyo imesababisha msongo wa mawazo, lakini sio hivyo tu, kumekuwa na changamoto nyingi za mahusiano. Watu wengi wamekuwa wakikosa uaminifu katika mahusiano yao kutumia mitandao ya kijamii. Tumeona changamoto nyingi sana. Mitandao ya kijamii imekuwa ni chanzo ya kuhamasisha baadhi ya mambo ambayo mwisho wa siku vivyo hayaendani na asili yetu. Tumeona masuala ya ushoga, tumeona vitu vingi ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, na watoto wetu wamekuwa wakitumia hii mitandao ya kijamii kuangalia hivyo vitu, wanajifunza kuona kwamba hivi ni vitu ambavyo vipo katika dunia na sisi tufanye.
Kabisa.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo kwanza unatufuatilia, hii ni JAHARA na mada yetu ya leo mezani inasema athari za mfumo wa kidijitali kwa vijana wa Kitanzania. Nipo na Bwana Krantz Mwantepele, yeye ni mkurugenzi wa Concept Group. Tupo hapa kuendelea kuzungumzia hiyo mada ulioisikia hapo. Na sasa tuendelee sasa, Bwana Krantz, pengine ni zipi faida za mfumo huu wa kidijitali?
Faida kama nilivyosema mwanzo, faida zipo nyingi sana. Kwanza zinaleta ujumuishaji wa kiuchumi, Kiingereza tunasema financial inclusion, ambao nimeongelea kwa mfano huduma za kibenki au huduma za kifedha zimeweza kuwafikia watu wengi zaidi katika sehemu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Zamani ilikuwa kama ukitaka kutuma fedha, kwa mfano uko hapa unataka kutuma fedha kijijini, ilikuwa lazima utumie usafiri ambao mabasi, hela ambayo inaweza kuchukua labda siku 2 siku 3, na mwisho wa siku usalama nao ni mdogo.
Ndio.
Lakini sasa ukitaka kutuma fedha ndani ya dakika moja, yani unaporuhusu pale muamala wako, Mtu kwa anapata na kule anaweza katoa na akafanya mambo yake mengine.
Kabisa.
Kwa hiyo imesaidia sana, watu wengi wameweza kuingia katika huu mfumo na imesaidia sana kutengeneza vivyo ajira. Ajira katika baadhi ya watu ambao wameingia katika mfumo huu, iwe ni katika masuala ya kiteknolojia, iwe ni katika masuala ya kifedha, iwe katika masuala ya media, yaani katika sekta mbalimbali imeweza kutengeneza ajira mbalimbali sana.
Mm.
Na nimetoa mfano, kwa mfano nimesema vijana wengi wameweza kujiingiza katika kutengeneza haya maudhui.
Mm.
Unaweza labda sio media, yani mtu anakaa labda sio chombo cha habari, lakini yeye kama content creator au mtengeneza maudhui tu binafsi akaweza kutengeneza ajira, yani amejitengenezea ajira. Kwa hivyo mtu anaweza kwamba this time tuna mitandao kama TikTok.
Ndio.
Yani kuna vijana ambao wametoka tu, walikuwa labda wana kipaji labda cha kuimba, wana kipaji cha uigizaji, vipaji mbalimbali hata vya kuongea tu, kufanya inspiration na vitu kama hivyo. Kupitia mitandao ya kijamii tumeweza kuwaona na kuwaona na mwisho wa siku wamepata hii platform ambayo imeweza kuwasaidia kusonga mbele, ambapo kipindi cha nyuma ilikuwa ni changamoto sana.
Tumeweza kuona.
Kichombo cha habari kama Mlimani TV kumwona kijana ambaye yupo Kagera, kumwona kijana ambaye yupo Mbeya, na akawa na kipaji fulani ilikuwa ni changamoto. Lakini sasa hizi mtu anatoka kutupitia zile online platform na huku mainstream media mnaweza mkamwona na mkampa nafasi.
Mm.
Hiyo kwangu mimi naona ni fursa mbalimbali ambazo zimejengeka, lakini kikubwa hata huduma za kijamii zimeweza kufika kwa wakati. Yaani sasa hizi kuna baadhi ya huduma za kijamii, kwa mfano afya, huhitaji sana kuwa na daktari karibu, huhitaji kuwa na labda zahanati au dispensary karibu.
Ndio. Mm.
Kupitia hiyo mitandao ya kijamii au hizo baadhi ya softwares unaweza kugundua baadhi ya nini vitu gani ambavyo vinakusumbua katika mwili wako. Yaani unafanya kama unajichunguza mwenyewe, na mwisho wa siku pale ukishajichunguza kuna ushauri mbalimbali ambazo unaweza kupata. Lakini sio hivyo tu, imeweza kuboresha vile vile hata utendaji wa kazi. Kuna mitandao mbalimbali ambayo imeweza kuanzishwa. Kwa mfano sasa hizi wewe mtu kama hujui graphics, unataka kuanza kutengeneza maudhui yako au kutengeneza baadhi ya picha au baadhi ya vitu ambavyo vitatangaza katika mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya program kama Canva ambazo mtu yoyote ambaye hajui graphics anaweza akatengeneza graphics zake na akaweza kushare katika mitandao ya kijamii.
Mm.
Lakini hivyo kuna ChatGPT, unaweza kupata maudhui mbalimbali ambayo ukaweza kujifunza na ukaweza kufundisha watu wengine. Ni zamani ilikuwa kwamba kila kitu labda utegemee Google, ambapo Google muda mwingine hazikupi ile urahisi wa kupata maudhui ambayo unahitaji yamekamilika, lakini vile vile maudhui ambayo mwisho wa siku unahitaji katika matumizi yako kabisa.
Yamekamilika kabisa. Sawa, shukran sana.
Asante sana.
Wataalamu wanasema hakuna chenye faida kikakosa hasara. Pengine ni zipi hasara za mfumo huu wa kidijitali kwa vijana wa Kitanzania?
Hasara zipo nyingi, tuseme sio hasara. Mimi nasema hivi kwamba kunapotokea hizi faida kuna changamoto.
Eh,
Mimi kwangu mimi naita hizi changamoto, na mwisho wa siku hizi changamoto tukiendelea kuziangalia kwa namna mbalimbali tutazibadilisha ziwe fursa.
changamoto. Ndio.
Jambo la kwanza ambalo mimi naliona ambalo limekuwa changamoto kubwa zaidi ni kwamba kumekuwa na baadhi ya uhalifu wa mitandaoni, na kwamba kuna watu ambao wanachukuliwa taarifa zao zinatumika katika cybercrime, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea kupitia hiyo cybercrime, na mwisho wa siku hii inasababisha utendaji wa baadhi ya taasisi zinakuwa zinapata changamoto.
Ndio. Mm. Kitaalamu ni cyber crimes. Ndio.
Kwa mfano umesikia labda kuna Kenya ndugu zetu, tumesikia siku za karibuni mfumo wao wa masuala ya kifedha uliingiliwa, kwamba watu waliweza kununua luku za umeme, baadhi ya huduma nyingi wakaanza kujipatia bure.
Mm. Ndio.
Hiyo ni changamoto kubwa ambayo mwisho wa siku watu wametumia kama ile ni fursa ya kuweza kujinufaisha wenyewe. Lakini jambo la pili, kama nilivyosema, imetengeneza baadhi ya ombwe, yani tuseme hivi, yani kumekuwa na gap kati ya watu ambao wanaweza kupata hizi huduma za kidigitali na watu ambao wasipate. Ukiangalia katika research ambayo imefanyika mwaka 2022 mwaka jana, Tanzania tupo nchi ya 9 katika nchi ambazo zipo zimepata changamoto ya yani au hazipo unconnected, yani hazijaunganishwa katika huduma za kidigitali.
Ndio.
Na hiyo kwamba imesababisha sasa wale watu ambao wanapata hizo huduma wakaenda kufaidika na wale ambao hawajapata wanaenda kupata changamoto. Kwamba ukiangalia baadhi ya maeneo ambao hawajaunganishwa na internet, hizi changamoto bado wanaweza kuzipata. Utumaji wa fedha bado ni changamoto kwa huduma za kiafya na mambo mengi, huduma mbalimbali za kijamii wanakuwa wanazipata kwa kuchelewa zaidi.
Ndio.
Kwa hii imetengeneza kama gap, na hii gap inasababisha sasa watu ambao wamefaidika na hizi huduma waendelee kufaidika na wale ambao labda watazipata inakuja wanachukua muda mrefu. Kwa mfano sasa hizi ukienda kwa mtu mwingine ambaye hata hajui Facebook ni nini, ambao usiseme wewe Facebook tayari umeshaiona kwamba ni mtandao ambao ushautumia na muda mwingine sasa umeweza kuachana kuingia katika mitandao mipya.
Ndio.
Kwa sasa mtu ambaye labda yupo kijijini akiunganishwa internet leo ndio ataanza kutumia Facebook.
Wakati wa Facebook umeacha labda miaka 3 au 4 iliyopita.
Nyuma.
Kwa hiyo kuna hiyo ombo ambayo imekuwa imesababisha, lakini kikubwa ni kwamba hizi fursa zote sisi tuangalie jinsi gani ambavyo tunazitatua, lakini kuangalia hizi tunaangalia jinsi gani ambavyo tunashirikiana na wadau mbalimbali, kwa sababu mabadiliko yote yanapotokea katika jamii kuna changamoto, na hizi changamoto tunaangalia jinsi gani ambavyo tutashirikiana. Lazima kuwa na research, tufanye research nzuri kuangalia wenzetu wamefanyaje. Kwa mfano nimeongelea mfumo wa kuwa na kitambulisho kimoja, identification ambayo inakuwa ni moja tu. Tumeona baadhi ya nchi nyingine ambazo tayari wameweza kupata changamoto, lakini wengine wanaona ule uhuru wa ile aura ile inaitwa privacy ya mtu kuwa mtandaoni inakuwa ni changamoto, kwa sababu mtu akipata kitambulisho chako anakuwa anapata taarifa zako zote za kiafya, anakuwa anapata taarifa zako zote za masuala ya kifedha, na hiyo ni kule ambavyo mwisho wa siku inaweza kuwa changamoto.
Ndio.
Wala watu ambao sasa wanamiliki hizi taarifa zetu wanakuwa na uhuru wa kuwa na hizi taarifa. Sasa jinsi ambavyo mtu anakuwa na uhuru anaweza kaichakata au kazifanyia namna nyingine ambayo mwisho wa siku ikaleta madhara kwa watu ambao tayari sisi tumewapa taarifa zetu.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Tumeona hapo faida mbalimbali za matumizi ya huu mfumo wa kidijitali. Vipi sasa wito wako wewe kama kijana kwa vijana wengine katika jamii ya Kitanzania?
Wito wa kwangu wa kwanza ni kwamba lazima tujifunze na tukubali kwamba mabadiliko haya yapo.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nikiongea nao nawaambia jamani, in the next 2 years au 3 years au miaka miwili mitatu mbele, hizi ajira ambazo unaziona zitakuwa hazipo. Wewe kama mtangazaji huhitaji kuwa na studio hapa. Unaweza kuwa kwako tu kule ukafanya kipindi chako, na mradi kwamba watu wanakufuatilia.
Kabisa.
Na kuna baadhi ya ajira, kwa mfano ajira za watu wanaosoma kompyuta, tuseme sasa hizi watu wana website designer, kutumia teknolojia tu inaweza kufanya mtu yote akatengeneza website. Kwamba sasa yule mtu ambaye kutegemea kwamba yeye asome miaka 3 akawa website designer, hii teknolojia inakuja kumbadilisha kwa sababu inarahisisha zaidi matumizi, lakini mwisho wa siku gharama yake ni ndogo. Lakini kuna baadhi ya vitu kama ChatGPT.
Ndio.
ChatGPT unaweza kufanya baadhi ya mambo mengi ambayo labda kuna watu timu ya watu 10 ambao ulikuwa unatakiwa kuwafanyia kazi. Kwa mfano, nitolee mfano, kwa mfano masuala ya filamu. Unaweza kutengeneza script, ukatengeneza yani vitu vingi kupitia ile ChatGPT ambayo mwisho wa siku hizi zote ni kazi za watu mbalimbali. Kwa hiyo sasa tuangalie, tukubali kwamba mabadiliko yapo na haya mabadiliko yaje kama fursa. Hizi tunasema white collar jobs nyingi zitaondoka na kazi nyingine mpya zitaingia. Sasa watu ambao tunasoma, kwa mfano wewe ni mtaalamu wa masuala ya mawasiliano kwa umma.
Ndio.
Unatakiwa sasa utumie hii teknolojia jinsi gani ambavyo, yani uembrace, yani ukubali kwamba haya mabadiliko yapo na haya mabadiliko yatakuja kuongeza kitu gani katika hii tasnia yako. Ukishakubali hivyo, ujifunze zaidi. Kwa sababu hii elimu kama nilivyosema, elimu hii inapatikana kwa uwazi mkubwa zaidi.
Ndio.
Na mimi bahati nzuri kupitia Concept Group tunakuja na kitu kinaitwa Concept Digital Hub. Hii itakuwa ni online academy ambayo itasaidia Watanzania wengi, na sio Watanzania, tuna focus kwamba Watanzania, lakini tutaingia katika East Africa, tutaenda Afrika nzima kwa ajili ya kuwasaidia hawa vijana waweze kupata hizi elimu. Kuna vitu kama blockchain, mtu anasikia kuhusu blockchain haelewi kuhusu, hafahamu.
Hafahamu.
Mtu anasikia kuhusu forex, kuna vitu kama digital asset, kuna vitu vingi ambavyo vipo, metaverse, this is the future of marketing, lakini mtu hawezi kuelewa. Lakini lazima tujue kwamba hizi knowledge tunazipata wapi, tutawafanyia mentorship, tutawafanyia, kuna ile access to technology kwamba watu waweze kupata hizi teknolojia, tuweze kuwapa internet, tuweze kuangalia jinsi gani hizi fursa zipo. Lakini vile vile career development kama nilivyosema kwamba katika kila tasnia mabadiliko haya yatakuwa na impact.
Ndio.
Sasa hizi umeona marobot yanafanya kazi. Ukienda katika baadhi ya hoteli au baadhi ya restaurant ukuta robot inakuhudumia.
Inatumika mno.
Mwanzo, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yani kitu ambacho unafanya ni kuwekeza ile fedha na kuprompt kwamba unataka huduma gani. Kwa sasa hizo zote zinatupa changamoto hata sisi ambao tumekuwa katika tasnia, hata wao ambao wanatengeneza teknolojia wanaona future yake hii ni kitu gani. Yaani kwamba future bado inatisha, kwamba hawaelewi kwamba in the next about 10 years hizi ajira ambazo tunazo, lakini sio ajira tu, hata mahusiano. Sasa hizi umesikia kwamba kampuni kama Elon Musk amefungua kampuni ambayo imetengeneza kama midoli ambao watu wanatumia kama wake.
Ndio.
Sasa tunaona hata katika mahusiano itakuwa na impact kubwa sana.
Supportive
Yaani kwamba hii intimacy ambayo tunayo au mahusiano haya ya kijamii ambayo tunayo yatapungua kwa sababu asilimia kubwa kila kitu kitakuwa ni teknolojia.
kwenye teknolojia.
Kwa hiyo lazima tujifunze na tukubaliane kwamba haya mabadiliko yapo na tunaishi, yani we are living the future.
Yes.
Asante sana.
Asante sana Mr. Krantz Mwantepele kutoka Concept Group. Nikushukuru kwa niaba ya wote, lakini kukaribishe tena katika studio zetu za Mlimani TV.
Okay, asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, na hii ni tamati ya kipengele cha JAHARA kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Mada yetu ya leo ilikuwa inasema athari za mfumo wa kidijitali kwa vijana wa Kitanzania. Tulikuwa na Bwana Krantz Mwantepele, yeye ni mkurugenzi wa Concept Group. Na kwa niaba ya watayarishaji wote wa kipindi hiki, mimi ni Nasra Ramadhani, sina la ziada.